Mkurugenzi wa Idara ya Utawala na Rasilimali Watu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Miriam Mbaga amekemea kitendo cha maafisa utumishi kushindwa kupeleka michango ya wafanyakazi kwa wakati kwenye mifuko ya hifadhi za jamii PSSSF, hali inayosababisha wafanyakazi wengi kupata changamoto baada ya kustaafu. Watumishi wa umma unaweza kuwaita injini ya serikali katika kutekeleza ajenda zake, wakitumia weledi wao katika utatuzi wa changamoto mbalimbali katika mazingira rafiki na magumu, na wakati mwingine wakibeba sifa na lawama pia pale mambo yakienda kombo. Isivyo bahati, pale wanapostaafu baadhi yao hujikuta kwenye uchungu wa changamoto za mafao. Kwenye kikao cha baraza dogo la wafanyakazi wa zimamoto, mkurugenzi wa idara ya utawala na rasilimali watu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Miriam Mbaga anataka changamoto hii kufikia ukomo.
Kapensheni kake kabisa. Nilivyokuwa nazamia kwenye maji, naingia kwenye moto. Hivi leo kweli mimi ndo hai? Wewe afisa utumishi mwenzangu, huoni kwamba umesababisha mauaji? Kamilisheni kwa mapema na mchukue hatua ya kumaliza hii changamoto, iko ndani ya uwezo wenu.
Wanaoonyeshewa kidole nao wakajitetea.
Sasa hivi tuna mfumo ambao unasimamia watumishi, na serikali sasa hivi hairuhusu kabisa kuendelea kuweka malimbikizo, kwa sababu wakati mwingine yanafanya mtumishi anajiona mnyonge.
Aidha, watumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wametakiwa kujenga utamaduni wa kuzitembelea jamii kutoa elimu ya kupambana na majanga ya moto badala ya kukaa ofisini.